Serikali ya kaunti ya Kilifi imekubaliana na madaktari kusitisha mgomo uliokuwa umepangwa kuanza Jumatano wiki hii. Gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro aliongoza mkutano wa viongozi wa madaktari hao ambapo wa tawi la mkoa wa Pwani ambako makubaliano yaliafikiwa kuwapandisha vyeo madaktari 101 na pia kuwapa mikopo ya magari na nyumba. Gavana Mung'aro amesema kuwa kutokuwepo kwa bodi ya uajiri ndiyo hali iliyosababisha kucheleweshwa kwa kupandishwa vyeo kwa madaktari hao na wafanyikazi wengine.
For the union makes us strong.
Msemaji wa serikali na ujumbe wake wote.
As you are aware, the board was sworn in less than a month ago. So we have worked very hard. So I want to take this opportunity also to compliment the new Public Service Board. Vile nimeambia madaktari leo, kila mfanyaji kazi wa kaunti ya Kilifi anaruhusiwa kupata mortgage either ya nyumba ama ya gari. Kwa hivyo nataka kuambia madaktari, hata nyinyi pia, as long as you work for this county, you will be eligible for both mortgage ya gari na ya nyumba.
Doctors will no longer suffer in these counties of coast. We've had a fruitful engagement, but let them understand, wasione paka amenyeshewa wakafikiria, simba amenyeshewa wakafikiria ni paka. We'll come and we'll come with a big bang. We are coming to sort issues in those counties. They have to make health a priority.
Hatuna tena mgomo kwa sasa, kila kitu kitarudi kama kawaida. Watu watakula Christmas zao na barua zao vizuri, na tunasema gavana, asanti kwa hii kazi uliyoifanya na watu wako wote, wasimamizi wako walioamua kuchoma kibahalulu cha mafuta ya taa usiku mpaka haya mambo yakakua.
Na waziri wa kilimo